Kusikiliza. Ni swala kubwa na swala muhimu, kwa sababu safari yetu tulioachiwa na marehemu haijafika. Na safari kubwa, ndugu zangu, si chochote isipokuwa tunataka mabadiliko ya kuendesha utawala wa nchi hii, na sisi tupate heshima, tukubalike, tutambuliwe kwamba bila sisi nchi hii si nchi, ipo nchi kwa sababu wako watu, na watu ni pamoja na Wapemba, na watu pamoja na Watumbatu, na watu pamoja na Makunduchi. Nchi hii si ya kikundi, na hata hayo mapinduzi yalipokuja yalikuja kwa ajili yetu sote. Sasa bahati mbaya, kwa miaka 60 iliyopita siasa zimebadilika, imekuwa siasa ya vikundi, ya CCM, wao ndio wenyewe, si wengine hatumo. Haya, nyie ndio mnayetunga sheria, au sivyo? Basi angalau hizo sheria mnazotunga zifuateni, msifanye hizo nzuri kwa ajili yetu, hizo mbaya ambazo zinawafaidia nyie zifuateni basi jamani. Sasa hata hilo halifanyi. Kwa hivyo sisi tunaodai haki hatuwezi kuacha, na ndio maana ilipotajwa kuvunjika moyo nikasema hatuna haja wananchi kuvunjika moyo. Anayevunjika moyo maiti, maana hana uwezo tena wa kutembea. Yeye anakwenda kustiriwa kaburini, anangoja la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, agombane na udongo na kungojea siku yake. Sisi madamu tu hai, lazima tuendelee kudai haki. Kwa hivyo shukurani yangu ya mwanza ilikuwa ni ile ya kwamba mumekuja. Shukurani ya pili ambayo mtaona ni ndogo ni kunipatia zawadi ya jizi kubwa. Na yule mheshimiwa mwakilishi sijui mbunge yule namkumbuka, naye akasema babu, hutaka nazi hizo shikizi, naye maskini kaleta kapu ya nazi. Asanteni sana bwana. Wanasema bwana, kama kidogo lakini si lazima letewe madudu makubwa, ile ni kinaa. Na watu mara nyingine huzungumza mimi kidogo, maana falsafa Babu Omar anavyoniita. Ukiuliza nini maana ya mapenzi, watu wanafikiri yale ya ndoa tu, au mapenzi yale ya kuzaliwa tu, au si? Lakini mapenzi hata ya udugu ni kinaa, na kinaa kwamba huyu ni mwenzetu, ili tumuonyeshe kwamba mwenzetu hatuna kubwa, lakini karibu maji ya kunywa, ndivyo eh? Kwa hivyo mapenzi ni huduma ya kukubali kwamba na sisi ni pamoja nawe. Alhamdulillah, nawashukuru.
Na zawadi ni chochote, kupokea sichoki.
La tatu ni shukurani kwamba tumefanya uchaguzi wa chama ndani ya chama. Nimefurahi na nimekubali kwamba bado chama kipo. Hongereni sana. Kulikuwa na mawazo kafa marehemu Seif Sharifu, kafa na chama chake. Msingi aliojenga Maalim ni mzito. Miaka 30 amekuwa akitufahamisha nini tunachohitaji kukipigania. Kwa hivyo hawa viongozi ni wapya hawa baada ya marehemu, lakini ni wapya kwa maana wamechaguliwa upya kwa miaka 5 ijayo, na kwamba bado safari yetu inaendelea.